ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wapenzi katika imani, tukiendelea na bid'ul janaizi katika upande wa baada ya mtu kufa, tunaingia bid'a nambari 17. Idha atasa ahaduhum, pindi anapochemua mmoja wao, ala taami, katika chakula, yaquluna lahu, wanamwambia yule aliyechemua, kallim fulanan au fulanatan, mzungumzishe mtu fulani wa kiume au mtu fulani wa kike, mimman yuhibbu min alahyai bismihi, miongoni mwa wale ambao anaowapenda kwa waliokuwa hai, amzungumzie kwa kupitia jina lake. Kwa nini wanasema hivyo? Wayualliluna dhalika, wanalitia hila na kasoro jambo hilo, lialla yalhaqa bilmayiti, ya kwamba kuchemua kwake kusije kukakutana na maiti. Yaani mambo mengine shekhe ya ajabu ajabu, ukiangalia shekhe, ni mambo ambayo hayaingii akilini shekhe. Ni kama mfano, natoa tu mifano watu wanielewe. Kipindi cha nyuma mimi nikiwa mdogo, unapokata kucha usiku, waambiwa usikate kucha usiku ni vibaya. Usikate kucha wewe usiku ni vibaya kabisa, hiyo haifai. Tuelewana vizuri shekhe? Au unapofagia usiku unaambiwa usifagie usiku ni vibaya. Sasa jamani, huu si mtihani huu. Kuna hadithi ambayo inayosema mtu asifagie usiku? Kuna hadithi inayosema mtu hafai kukata kucha usiku? Yaani ni watu mambo ya mila haya na itikadi zao wamezichukua wanaziingiza katika dini. Sasa ndio masala kama haya shekhe, ya kwamba anapochemua mtu wakati anakula chakula anaambiwa ya kwamba mzungumzishe mtu fulani au mzungumzie mtu fulani, yani wa kike au wa kiume. Kwa sababu gani? Wanasema ya kwamba kule kuchemua kwako kusije kukakutana na maiti. Sasa huu si mtihani huu jamani? Sasa ina maana maiti akikwambia arhamukallah, yani ina maana na wewe utamfata maiti kama yule. Si vituko Swahilini hivi jamani? Au katika hili ni jambo la kuchemua, kuna baadhi ya watu, mtoto mdogo yule anapochemua, mtoto akiwa mdogo yani hajaanza kuzungumza, hajaanza kusema, basi anapochemua mtoto kama yule, kama ni wa kiume hamwambii arhamkallah, anamwambia afya. Maana yake ukichemua unapata afya. Sasa umetoa wapi wewe? Tuamkeni jamani, haya ni mambo ambayo yaliyozushwa. Tukienda jambo la 18, tarkul mulukhiyati wasamaki muddata huznihim ala mayitihim. Sasa hapa ndo mtihani kabisa, ya kwamba wale waliofiliwa wanatakiwa waache kula mboga na samaki kwa kipindi cha huzuni walichokuwepo ndani yao juu ya yule maiti wao yule. Yaani ikiwa kumefiliwa kwenu usile mboga, samaki kwako ni haramu wewe kwa kipindi ambacho mupo na yule maiti yenu wakati mmefiliwa. Sasa si mtihani huu? Ni mtihani mzito wapenzi katika imani. Sisi kuna baadhi ya watu, kila mmoja anafahamu mila yake hapa. Kuna baadhi ya watu wanaacha kula vyakula fulani. Kwa sababu gani? Eti kafiliwa. Hufai kula chakula kama hicho bwana. Watu wapo kwenye huzuni, alafu wewe unajionyesha uko kwenye furaha. Yaani unakata tu unakula hata uelewi chochote bwana. Wewe ndo wale walikuwa wakiomba huyu afe. Wewe mtoto mbaya sana wewe. Una huzuni kabisa na baba yako. Hii ni bid'a wapenzi katika imani.
Tukienda nambari 19, tarku akli luhumi walmi'laqi almashwiyati walkubbati. Hapa ndio pabaya sasa. Waliofiliwa eti uzushi huu ambao unaozungumziwa hapa, wanatakiwa waache kula nyama na ile nyama choma. Ile nyama choma hilo kusudiwa hapa kwa sisi wa watu wa Coast tunasema ni mishkaki, wengine wanaita mishakiki. Halo, mwanielewa vizuri lakini eh? Mishkaki au mishakiki ni nyama ambayo inayokatwa vipande vidogo vidogo, kisha alafu kunatengenezwa kama mfano wa kijiti, inatumbukizwa mle ndani ile nyama, alafu inakuwa vile vipande vipande, alafu inawekwa kwenye moto pale. Huu ndo unaitwa mshkaki au mshakiki. Sasa ya kwamba yule aliyefiliwa eti hafai kula nyama choma ya aina hii, na vile vile wala hafai kula nyama na wala hafai kula chakula kinachoitwa alkubati. Alkuba hiki ni chakula ambacho kinafanana na sambusa inavyopikwa au kababu. Hapa leo mtapata shida, maana Nairobi Kiswahili changu kidogo kinawapiga chenga kwa baadhi ya watu. Kababu wana lugha ambayo wanaitumia imenitoka na katlesi, wanaita katlesi. Tuelewana vizuri eh? Inatengenezwa na uteute wa yai. Uteute jamani, yale majimaji ya yai yale. Sasa kuna design inatengenezwa, alafu ndani kuna kuwa nyama ya kusaga, kwamba yule aliyefiliwa kitu cha aina hii hafai kula, kwa sababu yeye atakuwa anasherehekea badala ya kuhuzunika. Sasa si mtihani ushefe kwa sisi nilivyoona kwa baadhi ya watu, lakini ikiwa mfano mume au mke mmojawapo kafiliwa na mtu wake wa karibu, ima baba au mama au ndugu, kuna jambo ambalo kwamba wao wameliharamisha, na jambo lenyewe mfano mtu kafiliwa na mama yake au na baba yake, kesho ndo anajiandaa labda kwenda kule walikofiliwa na mtu wao, basi usiku yule mume hafai kuomba nyama. Nikizungumza nyama mmenielewa ama nimewaacha mitini eh? Yaani maana yake yule mwanamume hafai kuomba tendo la ndoa. Akimgusa mke wake anamuuliza, hivi wewe upo kwenye huzuni kweli wewe? Baba yako kule amekufa, mama yako kule amekufa, alafu bado tu hata ungoji basi angalau tatu imalizike. Maana yake hata subra huna wewe. Sasa hilo jambo la nyama hii na yule aliyekufa la husiana wapi na wapi? Bali wapenzi katika imani, tendo la ndoa mtu anapolifanya shekhe ni thawabu. Ile shughuli yote unaoifanya pale, kama utakuwa ni good player mzuri sana eh? Mfano saa nzima, masaa matatu, thawabu tu zinaandikwa pale. Jamaa anajua kuplay game. Sasa thawabu hizi wanikosesha kwa sababu mtu amekufa. Hakuna masala kama haya, wala hakuna hadithi inayosema mtu akifiliwa na mtu wake hafai kufanya tendo la ndoa mpaka mtu wake azikwe. Hakuna kitu kama hicho. Sasa baadhi ya watu huwa wanaacha kula nyama, wanaacha kula nyama ile ambayo ni ya kuchoma, wanaacha kula mfano wa sambusa na hizo kababu, eti wapo katika huzuni, hawafai kula vitu kama vile. Hii ni bid'a ambayo haipo katika dini. Tukienda katika bid'a nambari 20, tarku thiyabi almayyit biduni ghasli, kuachwa ile nguo ya maiti pasi na kufuliwa, ila liyaumi thalith, mpaka ifike siku ya tatu. Kwa nini wanasema? Bizami anna dhalika, eti wakidhania kwa kufanya hivyo yaruddu anhu adhaba alqabri, ya kwamba inamzuia yule maiti asiadhibiwe kule kaburini. Jamani, maiti amekufa eh? Zile nguo zake eti hazifai kufuliwa mpaka baada ya siku ya tatu. Kisa na mkasa na sababu, wanasema Kuachwa kutokufuliwa mpaka baada ya siku ya tatu zinamdefend zile nguo, asiadhibiwe maiti kaburini. Huu si mtihani? Mtu wenu hakufanya amali za kumfanya asalimike na adhabu za kaburi, mwenda kumwekea nguo baada ya siku tatu ndo mzifue eti anahifadhiwa na adhabu ya kaburi. Tuamkeni wapenzi katika imani. Tukienda jambo la 21, qaulu ba'dihim, kauli ya baadhi ya watu, inna man mata yauma aljumaa, hakika yule mwenye kufa siku ya Ijumaa, au lailata aljumaati, au usiku wa kuamkia Ijumaa, yakunu lahu adhabu alqabri sa'atan wahida, itakuwa kwake adhabu ya kaburini kuadhibiwa ni jisaa moja tu. Sikilizeni haya maneno, ni jisaa moja tu. Thumma yanqati'u anhu aladhab, kisha inakatika kwake yeye ile adhabu, yani haadhibiwi. Wala yaudu ila yaumi alqiyama, na ile adhabu hairejei tena mpaka siku ya Kiyama. Haya maneno mimi nimeyasikia sana watu wakisema, aliyekufa siku ya Ijumaa au atakayekufa usiku wa kuamkia Ijumaa, ya kwamba eti ataadhibiwa jisaa moja tu kwenye kaburi lake. Adhabu hiyo baada ya kuadhibiwa haitorudi tena, ndio amesalimika nayo mpaka siku ya Kiyama. Hiyo ni hadithi ya babu yako gani? Hakuna hadithi kama hiyo. Kama utofanya amal ikuepushe na adhabu ya kaburi, usitegemee maneno ya mauzauza kama haya. Tukienda katika upande wa bid'a nambari 22, qaulu akhar, kuna neno jengine ambalo analolisema almu'minu al'asi, mu'min lakini ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu, yanqatu anhu adhabu alqabri, inakatika kwake yeye adhabu ya kaburi, yauma aljum'ati, siku ya Ijumaa, wa lailatal jum'a, na usiku wa kuamkia Ijumaa, wala yaudu ilaihi ila yaumi alqiyama, na wala adhabu hiyo hairudi mpaka siku ya Kiyama. Maona balaa sasa hiyo, ya kwamba yule mu'min ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye siku ya Ijumaa au usiku wa kuamkia Ijumaa, adhabu ya kaburi yani haadhibiwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe. Adhabu hiyo haitompata mpaka siku ya Kiyama kifike. Haya ni maneno ambayo watu wanayasema, Sheikh, na ni mambo ambayo kwamba yameenea, na kuna baadhi ya watu wameyachukua wameyafanya ni dini. Unamkuta mtu amekaa anazungumza, Sheikh, leo ni siku gani? Leo ni Ijumaa, Sheikh. Basi mashallah, mzee wetu fulani amesalimika leo, maiti wote ambao ni wa Kiislamu wapo katika likizo, hawana adhabu ya kaburi. We Tukienda nambari 23, al-i'lanu an wafati al-mayyiti min ala al-manairi, kutangaza habari za kifo juu ya minara. Wajua watu wa zamani walikuwa hawana vipaza sauti kama sisi, mukabiratu as-saut walikuwa hawana. Sasa mtu anapoadhini ama kutaka habari iwafikie watu, anapanda juu ya msikiti kule kwenye mnara kule, sio? Basi kule ndo anatangaza tangazo lake. Sasa baadhi ya watu walikuwa wana desturi na mila kama hizi. Mtu anapokufa wanapanda juu ya minara huko juu, wanatangaza habari hizi za kifo. Hili jambo hakuna. Sheikh Albani, tuelewana vizuri, haya ni mambo ambayo anayasema katika hiki kitabu chake. Katafute Bid'u aljanaizi, utakwenda kuyapata haya mambo. Na sisi baadhi ya watu leo tunachukua vipaza sauti ndio tunatangaza, wasikia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tunasikitika kutangaza habari ya kifo cha Sheikh Isa Muhammad Isa. Sikutaji wewe, jina lako likaingia kwako, sema jamani, ombea kifo. Amekufa baada salati alfajri, atazikwa makaburi ya Kariakoo baada salati dhuhuri, mnaalikwa. Huu ni uzushi. Halo, mwanaelewa Kiswahili lakini tuelewane hapa, tuelewane hapa.
Maana kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanakuja wanasema ya kwamba shekhe bana, kuna mtu amepotea, anatakiwa atangazwe hapa msikitini, huenda akapatikana. Si kama tuelewana Kiswahili? Sasa ushike pale kipaza sauti hapo uanze kutangaza. Shekhe, mambo hayo umetoa wapi shekhe? Bali kilichopotea, mfano kuna kitu hapa kimepotea, tuelewana shekhe, kimepatikana, alafu mtu amekileta, mwenye kukitangaza anatakiwa awe nje ya mlango wa msikiti kule, aseme jamani, mimi nimeokota pesa. Hataji kiwango cha pesa, kama mfano ni 50,000, hazitaji. Nimepewa kiasi cha pesa, kuna aliyeziokota karibu na msikiti. Yule ambaye aliyepoteza pesa anatakiwa anione. Mwanaelewa Kiswahili eh? Lakini sio ndani ya msikiti hapa. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, kuna mtu amesahau saa yake sehemu ya kutawadhia pale. Yule ambaye aliyepoteza saa anione. Alafu mtu ukimwambia dini mwaifanya ngumu bwana, hatujaona kabisa. Wewe ambaye uliona, nipe hadithi ya kutangaza. Wapenzi katika imani, wacha nimalize vipengele viwili. Tukienda katika jambo la 24, qauluhum inda ikhbari ahadihim bilwafati, kauli yao wakati wanampa habari mmoja wao habari za kuhusiana na kifo, alfatihatu ala ruhi fulani. Yani mtu ambapo anapokutana na mtu fulani anataka ampe habari ya kifo, yani fulani amekufa, hawezi kumwambia moja kwa moja. Bid'a hii imezushwa ya jamaa, hawezi kumwambia moja kwa moja, Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule amjibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Afa ndugu yangu, tuna ndugu yetu namjua aitwa fulani, basi ametuacha kwa mkia leo. Yani hufai kumwambia hivyo, itakuwa eti ni makosa. Watakiwa unapoonana naye baada ya salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh akakujibu, watakiwa eti useme alfatihatu ala ruhi fulani, kisha baada ya hapo ndio mueleze habari za kifo. Lakini sisi jambo hili tunalifanya tofauti kidogo eh? Sisi tunalifanya kwenye mambo yetu ya uzushi uzushi, khitma hizi tatu hizi, wamkuta shehena, maana mimi namuita shehena, wamkuta shehena pale kaitwa, kisha amekaa kashaandaliwa pale ubani udi, wamsikia wa ila hadarati Muhammad al-Mustafa al-Fatiha, watu wasikia amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Hamjayaona? Na waulizeni, hamjayaona? Huu ni uzushi ya jamaa, hakuna hata hadithi moja inayosema hivyo Sheikh. Watu wanasoma pale, wanapiga mambo yao pale, baada ya pale kuna maana watuhibuna la akla hubban jamma. Wapenzi katika imani, hapo naweza kuwafahamisha kitu. Yule maiti ambaye aliyekufa, wale waliofiliwa, sisi majirani, sheria inasema ndiyo tupike chakula tuwapelekee waliofiliwa, sio sisi ambao kwamba tunakwenda kwa waliofiliwa tukaweke kiwingu pale ya kwamba tunakaa hapa tunasubiri biriani, tunasubiri pilau. Uliona wapi wewe? Yaani wenzenu wako na huzuni, kisha alafu wanafikiria ule wingi wa watu, wanaenda pale kwa mangi, wanaenda pale sijui kwa nani, wanakwenda kukopa. Tumekuja bwana tusaidie, tumefiliwa, jua jambo hili kila mmoja humfika. Sasa nyumbani hakuna kitu, twaomba mchele kilo 50, sijui twaomba kitu fulani, twaomba. Watu wale wakimaliza kuzika mtu wao, sasa inakuwa wanakaa, wewe bwana unafanya kazi utachukua hapo 5,000, wewe unafanya kazi, yani wakalipe deni. Sisi ndio tunatakiwa tupike chakula tuwatengenezee wale watu ambao waliofiliwa, kwa sababu ndio wako na huzuni. Sisi tunajiweka milangoni twakaa pale. Alafu hata ukiitwa huoni haya Sheikh. Sheikh tafadhal. Na wasema marhaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema isna'u li ala Jaafar ta'ama. Watengenezeeni watu wa Jaafar chakula. Kwa sababu gani? Mtume anasema watu wa Jaafar wamepatwa na jambo la kuhuzunisha. Angalia hiyo hadithi Sheikh. Wale majirani ndio watengenezee watu wa Jaafar chakula, sio sisi tu kapige mpunga kama ule. Maana watu wakishaona kumefiliwa, wengine wanafurahi, wanajua kuna free lunch.
Haya, na free lunch yako. Tumeelewana vizuri? Jambo la mwisho baada alwafati, naona time zimekwenda kabisa. Jambo ambalo ni la 25, qalbu tanafisi wasajajidi wa taghtiyatu almaraya wathuriyat. Sikiliza vizuri haya maneno eh. Anasema Sheikh Albani, kugeuza nguo, kuna nguo fulani hivi ambayo ina marembo marembo, yaani wale waliofiliwa wanatakiwa ile nguo kama wamefiliwa tu waigeuze, yaani ndani ndiyo kuwe nje na nje kuwe ndani. Na hii mikeka ya kuswalia inatakiwa igeuzwe, kule chini ndiyo kuwe juu, ndio uswalie. Angalia mambo ya ajabu ajabu Sheikh yake. Kisha alafu anasema wataghtiyatul maraya wathurayat, na kufunika vioo vile vya ndani ya nyumba, yani kama una dressing table, tuelewana vizuri eh? Au una vioo ambavyo umeviweka mwenyewe, ukijichana nywele wajiangalilia, ukijipodoa, watakiwa kama umefiliwa uvifunike vile, sawa Sheikh. Na yale mapambo, kuna baadhi ya taa ambazo zipo kwenye baadhi ya misikiti, ni taa ambazo kwamba kubwa zina mapambo pia, watakiwa uzifunike. Sasa mambo haya yatokea wapi wapenzi katika imani? Huu ni mtihani ambao ni mzito, na ndio haya mambo ya ajabu ajabu haya yakapelekea leo mpaka mama zetu wanapofiliwa wanakwenda kuvishwa mijishuka ya ajabu ajabu. Mwanaelewa Kiswahili eh? Yaani mtu mume wake ashafariki, aletewa habari za kifo tayari, maskini kama amekaa nje habari hana, basi analetewa jishungi na jishuka, anafunikwa, pole, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, twende zetu, apelekwa ndani Sheikh. Akipelekwa kule anachaguliwa nguo moja tu, ima ni jishuka jeusi au jeupe, anavishwa ndiyo nguo yake. Ha, mambo mmetoa wapi nyinyi? Kisha mtu huyu ambaye aliyefiliwa, ambaye si Kiswahili tunamuita kizuka huyu, ambaye ni mjane huyu, sawa? Baadhi ya watu wetu wanaofaa kumuoa wakija pale ndani hatakiwi kutoa sauti. Mfano mtu kuja kutoa pole, amekuja atoe pole Sheikh, eti kisa unafaa kumuoa, unaingia pale ndani ukitoa salamu alaikum, yeye hatakiwi kujibu wa alaikumus salam. Eti atakiwa ajibu kwa sauti ya chini, wa alaikum salam, pole, asante, hali yako nzuri. Bado kuna vitu vya kigeni tutaviona humu, tutakimbiana, maana mpaka ahli sunna wal jamaa kuna baadhi ambavyo tunavifanya. Hii ilikuwa ni bid'a baada tu ya kufa mtu, lakini tutakuja kuangalia inshallah Ijumaa ijayo bid'ul janaizi, wakati wa kuosha maiti na kuendelea. Hapo tutakuja kuona visanga vya ajabu ajabu. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.